Barabalabazidi bukula. Huu ni ukiri wa afya ya kiungu. Haleluya. Umewahi kusikia hilo neno mtumishi? Ukiri wa afya ya kiungu. Yes. Yaani kuna divine healing, uponyaji wa kiungu. Ina maana kwamba unaamini katika nguvu za Mungu kusababisha uponyaji ndani ya mwili wako. Lakini kuna hatua ya juu zaidi. Yaani hiyo ni kama vile darasa la kwanza. Sasa kuna darasa la pili ambalo ni la juu zaidi. Kuna kitu kinaitwa afya ya kiungu, divine health. Yaani kuna level ndani ya Ukristo ambapo ukiugua unatamka uponyaji juu yako au unaamini katika uponyaji na unapokea uzima. Ila kuna level ambapo magonjwa ni jambo la kale. Unaishi kwenye afya ya kiungu, afya ambayo haiathiriwi na elementi za ulimwengu. Ye kalakarabala baba baba. Haya. Huwa nakwambia hivi. Biblia inasema we have come unto Mount Zion, yani tumeujia mlima Sayuni. Tupo Sayuni sasa hivi. Sasa Sayuni sio bondeni. Sayuni ni mlimani. Nenda kasoma kwenye maandiko. Hamna hata siku moja utakuta Bwana amesema kuna bonde la Bwana. Ni mlima wa Bwana. Ai, la gragila barabazira. Sasa mlimani kuna kukaa chini pale kabisa, yani umesema kwenye sakafu ya mlima, yani pale chini. Alafu kuna katikati, alafu kuna juu. Sawa. Sasa ukija kule juu kule kabisa ndo huku kuna hizo, kuna afya ya kiungu. Male karabalabazira. Ule uzima wa milele ni uhalisi wako, ni uzoefu wako wa kila siku. Ile afya ya Mungu. Huwa nakutaga ile swala la uchokozi. Umewahi kuwaza kama Mungu anaumwa au anaweza kuumwa? Umewahi kuwaza kama Mungu anaweza kuugua? Sasa kama wewe ni mwanawe, una uzima wake, una asili yake. Na maana ile afya yake ndio afya yako wewe. Maandiko yanasema kama yeye alivyo sasa hivi ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Sasa hivi. Yaani kama Kristo alivyo sasa hivi ndivyo na sisi tulivyo katika ulimwengu huu. Hayo sio maneno tu, lazima ulitafakari hilo neno, ulichuje. Sawa? Ungesema ulichakate ndio uhalisi wako, liingie ndani yako. Kwa hiyo aina yake ya uzima alionayo ndio wewe unayo. Ndio maana Bwana akasema ishara hizi zitaambatana na wale waaminio. Moja ya ishara anasema wataweka mkono juu ya wagonjwa na watapokea afya. Ina maana kuna uzima ndani yako ambapo ndio maana ukinyoosha mkono juu ya mgonjwa, ile afya ya Mungu iliyoko ndani yako inahama, ina transfer, inasafiri, inaenda kwa yule mtu. Huwezi kutoa ambacho una.
Kabisa.
Umeelewa? Sasa yule ambaye anatusikiliza anatakiwa aelewe kuna hicho kitu kinaitwa afya ya kiungu. Ndio hii tumefanya hapa. Kuna ukiri wa afya ya kiungu. Ukifanya ukiri kama huu, unafungua moyo wako kwenye huo uelewa, kwenye hiyo fikra, unakubali. Sawa? Kwa sababu kinywa kinatoa ruhusa ya nini kitokee kwako, nini kisitokee. Kwa maneno ya kinywa chako unahesabiwa haki, kwa maneno ya kinywa chako unahukumiwa. Kwa hiyo unavokiri haya maneno au ukisema unavoungama haya maneno, kwa sababu kuna mtu mmoja aliwahi kutumia message akatusema tumesema kuungama, akasema nyinyi hamjui Kiswahili kabisa, hilo neno huko tofauti, kuungama ni kutubu. Nikamwambia okay, nikamwambia ni one of the meaning, ni one of the synonyms. Sawa? Hiyo ni neno ambalo lina zaidi ya maana moja. Kuungama ni kukubaliana. Tafsiri nyingine ya kuungama ni kukubaliana na kile ambacho kimesemwa. Ndio maana una confess. Yaani ndio hiyo ndio kukiri kwenyewe, ndio ngoja, yaani ngoja niseme, ngoja niungame. Kwa hiyo unasema afya ya kiungu, kiri afya ya kiungu ni kwamba unakubaliana na kile ambacho Mungu amesema kuhusiana na wewe, kuhusiana na hiyo character au tabia ya afya yake.
Sasa.
Aya. Sasa maneno lazima uyaseme kila wakati, Uyazungumze ili mwili wako usikie, uelewe. Nikwambia mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi kwenye mwili. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi kwenye mwili. Kwa hiyo huu mwili lazima uambie nini unapaswa kufanya. Lazima utrain, yani ufundishe huu mwili kuitikia roho yako. Si umeelewa hilo? Sio roho, sio roho itikie mwili.
Naelewa.
Mwili uitikie roho.
Kwa ufuate maelekezo ya roho.
Yes. Kwa hiyo uambie mwili na mwili usikie. Uambie sasa hivi ni wakati wa kuomba, na wewe usimame pap uanze. Sio wakati wa kuomba kwambie mtumishi nimechoka. Nikwambie tumbo linauma. Mtumishi, na maana wewe hujajua namna ya kucontrol mwili. Sawa? Namna ya kudhibiti. Malikarabala. Muhimu sana mtumishi.
Mm.
Usipojifunza kufanya hivi, ipo siku ule mwili utakwambia unachotaka. Na ukikwambia hali yako itakuwa mbaya sana.
Mm. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo kwa wale ambao wanatusikiliza, ndio maana ukitrain, yani hii ni training inafanyika, haitokei tu automatically, sawa? Ndio maana unachukua neno la Mungu unajifunza, then unaliapply, unalifanyia kazi kwenye mwili wako.
Mm.
Unauambia mwili nini cha kufanya, uitikie namna gani, uhisi namna gani, uenende namna gani. Huwa nimewahi kuuliza, nimewahi kuambia hii nani ya uchokozi kwamba kuna wakati umewahi kulala, sawa?
Ndio. Mm. Mm.
Alafu ukataka kuinua mkono, unaona mkono ni mzito, sio hivyo?
Mm.
Au unataka kuinua mguu ni mzito, yani, lakini uko conscious, yani una sasa conscious kwa Kiswahili ni nini? Yani unasema uko macho, yani kwamba umelala, unajijua nimelala, yani sio kwamba unaota, lakini unataka kuinua mkono.
Yeah, right. Naelewa kabisa. Mm.
Ai, sawa? Hiyo ni ya kwanza. Kuna ya pili kwamba umelala, unasikia kuna jamaa anakuniga,
Mm.
anakukandamiza, wengine wanasema nini, jinamizi or something, yani kwamba kuna kitu kikubwa si kizito, yani mtu nataka kusema yeah, nataka kuita Yesu hakuna,
Unakaba. Mm. Mm. Sauti haitoki.
nataka kusema shindwa hakuna.
Mm.
Finally nasema shindwa katika jina la Yesu. Naamka pale.
Mm. Mm.
Sasa najua wengi wanataka kujua, mchungaji ameeleza hapo ni nini?
Yeah, nataka mwendelezo hapo. Mhm.
Ungesema simple sana, yaani kwa urahisi kabisa. Ni kwamba roho yako kwanza hailali, cha kwanza.
Okay.
Na kwa sababu hiyo roho yako ilikuwa inajaribu ku contact mwili, yani kuwasiliana na mwili, yani kama vile kuamsha mwili.
Kuwasiliana. Mm.
Kwa sababu roho hailali, imehisi kitu ndani ya, ungesema pale chumbani. Kwa hiyo hali ya pili.
Mm.
Kwa hii hali ya kwanza roho yako imeamka tu, inataka yani kuamsha kwamba uombe, ila mwili umelala, yani like bah,
Mm. Mm.
haujiwezi yani.
Mm.
Kwa hiyo roho inajaribu hamna, kwa sababu wewe halisi ni roho, ila ili uweze kufanya kazi kwenye ulimwengu unahitaji mwili.
Mm.
Kwa hiyo ili sauti iweze kutoka, ingawa ndani ya roho unasema shindwa, shindwa, unajiona kabisa unasema, au unaita Yesu Yesu, au unamuita sijui ndugu yako pembeni, lakini sauti haitoki, ingawa unaita kwa sauti yote.
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu yale maneno unaongea kwenye ulimwengu wa roho, mtumishi, ili yapite huko kwenye mwili, lazima mwili uyapokee, yani lazima kinywa kifunguke kitoke. Sasa wakati huo mwili umelala huko bwa.
Sawa.
Sasa hapo ni kwamba ule mwili wako wewe hujautrain. Ndio maana roho imeshaamka, mwili bado umelala.
Mm.
Ila ukiwa umeutrain mwili wako vizuri kusikia sauti ya roho, yani ukiamka bam, na wenyewe uko bam.
Mm.
Yani roho yani ikitaka kuuita mwili kabla haijaita, yani mwili uko bam, umeamka.
Wewe umeshaamka tayari.
Ziga bala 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 bazira. Ila kama hujautrain mwili, ai.
Mm. Ni kazi. Kazi sana.
Kwa hiyo lazima utrain mwili wako mtumishi. Na una train namna gani? Moja hapo ni hivyo, kuna maombi, kuna fasting, kufunga ni moja ya kitu ambayo ungesema inaua kitu kinaitwa suke.
Mm.
Yaani suke ni ule uhai wa mwili, yaani unaukwe chini. Alafu unaamsha zoe ule uhai wa roho.
Mm.
Maneno mazito mazito ya Kigiriki haya. Anyway, tuachane na hayo, lakini ni simple kwamba yani unakuwa umeukunja ule mwili, una nini uamke.
Kabisa.
Sawa? Training ya maombi, kukaa pale maombi nusu saa, lisaa, masaa mawili, ndio.
Mwili utulie pale. Unajua kuna mtu ambaye hawezi kaa kutulia.
Mm.
Yaani anahangaika, yaani kwenye maombi ameshika simu, ameinuka akaenda kunywa maji. Yaani mwili wako unakuendesha, inabidi unywe. Zika. Mtumishi, ni vizuri ngoja nikwambie kitu, neno la uchokozi. Ingawa ni onyo, lakini pia neno la uchokozi.
Mm.
Hujiandai kwa ajili ya vita siku ya vita.
Kweli. Kabisa.
Kama umeelewa. Kwa hiyo hausubiri siku ambayo hali ndio mbaya ndio unaanza kusema hey, pona. Hey, pona.
Mm.
Inuka. Mtumishi, unatakiwa mwili wako umesha utrain ujue neno, uitikie neno.
Mm.
Siku ukisikia ile homa unasema homa toka katika jina la Yesu, na inaenda.
Mm.
Si umeelewa?
Sawa.
Ukiamka asubuhi ukasikia tumbo linazunguka, unaweka mkono pale, kera mashatika la prokosa prakatika la kradi.
Mm.
Pona katika jina la Yesu. Na inatokea. Kwa sababu umesha utrain mwili kusikia na kuitikia sauti ya Roho.
Mm.
Ila kama hautrain,
Kabisa. Nakuelewa.
Aya.
Mm.
Ni Gehazi huyo kapewa fimbo akaenda kumwekea yule mtoto, ile fimbo ikufanya kazi. Hasa man of God ifanye kazi. Unasemaje? Hii ni fimbo ya mtumishi wa Mungu, ina upako, ina nguvu. Unaibebaje unaenda kuweka pale ifanye kazi? Najua umenishangaa, na wengine pia anayesikiza pia ameshangaa, ndio. Kwa sababu kama hujatrain roho yako kuitikia mambo ya Mungu, siku ukipewa hiyo roho haifanya kazi, inafanya kazi gani?
Mm. Haiwezi, haiwezi kweli.
Kama kuna watu walisikiza Rhapsody ya jana, sawa?
Mm.
Tulikuwa tunazungumza namna ya ungesema hali ya roho yako ikoje. Yaani roho yako ina hali fulani hivi. Kuna wasikilizaji mngeona haleluya alikuwa ananiangalia ndio amefanya nicheke kwa sababu amenishangaa. Ndio, kuna hali ya roho yako ndani ya moyo, hali yako ikoje? It matters. Inajalisha sana.
Okay.
Yes, Bwana alivyomtokea Paulo akaongea naye, Paulo alikuwa na ukorofi fulani, hata alivyomjibu alimjibu kwa ukorofi bado. Yaani hakuweza kumtambua ni Bwana.
Mm.
Ndio maana akamwambia wewe ni nani Bwana? Kasikia sauti kali imemwambia, amepigwa mweleka chini, macho yamepofuka, yani lakini bado roho yake inajibu vile vile ilivyokuwa, kwa sababu bado iko gizani.
Mm.
Kwa hiyo yani state of your spirit, hali ya roho yako itajalisha sana namna ambavyo utaitikia kwenye neno la Mungu. Na ndio maana lazima utumie neno, ulijaze neno la Mungu kwa wingi ndani yako, ili roho yako ilandane na lile neno, na kutokea pale roho yako ianze kuufundisha mwili kuitikia lile neno.
Mwili. Mm. Okay.
Okay. Rhapsody ya